Kitabu hiki kinaelezea vizuri historia ya Tanzania bara, Tanzania Zanzibar, kabla na baada ya uhuru, kama ambavyo maandiko mengine yanaonyesha, lakini kuna maeneo fulani fulani ambayo yanatiliwa mkazo kuweza kutoa elimu pana kwa vijana wetu. Kwa mfano, historia ya Chama cha Mapinduzi ambayo katika kitabu hiki tunaifuatilia kuanzia mizizi yake miaka ya 1920 na 1930, ambapo Dar es Salaam au Tanganyika kulianzishwa African Association mwaka 1927, Zanzibar ikaanzishwa African Association mwaka 1933, lakini vile vile mwaka 1938 ikaanzishwa Shirazi Association. Hizi association tatu, hizi asasi za kiraia ndizo ambazo tunaziona miaka ya 50 zikibadilika kuwa vyama vya siasa na zikiungana kuunda TANU. Maana African Association ya Tanganyika ndio ikaja kuwa TANU mwaka 54, lakini Shirazi Association na vile vile Zanzibar African Association ndio zikaunda ASP, Afro Shirazi Party, vyama ambavyo vimekuwa mstari wa mbele kupigania uhuru wa Tanganyika na uhuru wa Zanzibar. Na ni vyama hivyo hivyo ambavyo tunaviona mwaka 1977 sasa vikiungana kuunda Chama cha Mapinduzi. Tunadiriki kusema kwamba haijapata kutokea duniani kote kwa vyama vya siasa navyo kuungana kama nchi zilivyofanya. Hayo yametokea Tanzania na CCM tujipongeze sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, waheshimiwa viongozi, wanakongamano wote na waheshimiwa wananchi wanaosikiliza muda huu, mbali na historia ya kina kuhusu mafanikio ya muungano wa nchi zetu mbili, kitabu hiki kinaongelea misingi ya muungano imara, na si kwa kunukuu mifano katika nchi zingine, hapana, bali kwa kuangalia uzoefu tulionao Tanzania wa zaidi ya nusu karne, ili mataifa mengine yenye azma ya kuungana yaweze kujifunza kutoka kwetu. Kitabu hiki kinahitaji misingi hiyo minne. Mosi, kuwepo kwa mazingira wezeshi au rafiki. Hii ni kwa maana ya ujirani na ukaribu wa wana muungano kijiografia, utambulisho wao kufanana au kushabihiana, kuwa na mapito ya historia ya pamoja na kuwa na utashi na matarajio yanayofanana wadau wakuu wa muungano ambao ni wananchi. Pili, misimamo, kauli na matendo ya viongozi kushabihiana na utashi na matarajio ya wananchi juu ya muungano na kuyaishi matarajio hayo kisheria na kikatiba. Hayo yapo Tanzania. Tatu, uwiano katika mgawanyo wa madaraka na katika faida za muungano kwa wana muungano wote. Na nne, utaratibu mahususi wa kupokea changamoto au hoja za muungano au ushirikisho na njia rasmi za utatuzi wake. Katika hili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kweli mnastahili pongezi kubwa sana. Mheshimiwa, umenipa dakika 4, naomba niishie tu hapo kwa sababu mambo mengi ni mazuri yako katika hiki kitabu. Tunasahihisha kwa mfano mambo mengi ambayo yamepindishwa pindishwa katika kusimulia mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 64 na vile vile muungano wetu. Tunasahihisha hayo katika kitabu. Yako mengi zaidi ya 15 na siwezi kuyaeleza sasa hivi kutokana na muda, lakini kwa kifupi tu ni kwamba leo tu tumetangaza na makamu wa rais amezindua hii kitabu kuchochea mjadala kwa wananchi, na naomba niwahakikishie kwamba ofisi ya makamu wa rais itakuwa tayari kutuma watu kwa ajili ya kushiriki katika makongamano mengine mtakayoanzisha, tukijadili kuhusu muungano wetu, na ndiyo njia pekee ya kuweza kulinda na kutetea muungano wetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nafikiri hizo dakika 4 zimeisha, naomba kuwasilisha.
Jamani, tuongeze tena makofi mengi kwa Dr. Mwakyembe. Haya, sasa kwa heshima na taadhima tukuombe Mheshimiwa mgeni wetu rasmi.